Kwingineko, wafanya biashara ndogo ndogo na wale wa kadri wamepokea mafunzo chini ya mitaala 12 yanayokusudiwa kuimarisha biashara, uzalishaji na ushindani.
Katibu wa biashara ndogo ndogo na za kadri Susan Mang'eni amesema mpango huo unaziwezesha biashara kupata fursa mpya na kukua na vilevile kuimarisha uchumi wa nchi hii.
Habari zaidi, mtazamaji, ni kwenye mkusanyiko ufuatao wa habari za biashara.
Halmashauri ya biashara ndogo na za kadri imekamilisha awamu ya kwanza ya mafunzo ya huduma za kuimarisha biashara nchini ya mradi ya marekebisho ya kiuchumi na kubuni nafasi za kazi nchini yanayonuiwa kuimarisha ushindani miongoni mwa wafanyabiashara ndogo. Mpango huo wa wiki 5 umeanzishwa katika kaunti zote 47 nchini ya makundi 94.
We started conversation around CAPs, county aggregation and industrial parks, to set them up in each and every county to facilitate the aggregation and then help us access the market. This project is about also equipping you with skills, knowledge, experiences.
Wakati huo huo, ujenzi wa bandari ya nchi kavu ya Mai Mahiu unatarajiwa kubuni zaidi ya nafasi 100,000 za kazi na kupunguza msongamano wa mizigo katika bandari ya Mombasa. Waziri wa uwekezaji Lee Kinyanjui anasema bandari hiyo italeta mabadiliko makubwa ya biashara katika miji iliyo karibu nayo.
Special Economic Zone itakuwa ni kama ndio Mombasa siku zijazo. Mzigo yote ambayo inatoka kutoka Mombasa, kutoka nchi za nje, tungetaka iwe inakuja hapa. Hii dry port mahali imefikisha hii reli, tungetaka hii reli iende mpaka upande ya Uganda. Umesikia hiyo maneno?
Hatimaye, benki ya Absa imetangazwa kuwa benki bora zaidi nchini mwaka huu wakati wa utoaji wa tuzo kwa wanabenki mwaka huu. Benki hiyo imetambuliwa kwa uthabiti wake, huduma bora na uwezo wa kukabiliana na mahitaji ya kiuchumi na kijamii. Tuzo hilo la kila mwaka hutambua taasisi za kifedha zilizothabiti, bunifu na zinazojitolea kuwahudumia wateja wake na jamii kwa jumla. Sylvia Gatti, Darubini.